Balozi wa shina ni ile labda baadhi yetu kujisahau au kutojitambua. Hizi ofisi zote za serikali bendera zao, mheshimiwa mbunge, mwisho saa 12. Niambie wewe balozi wa shina, tangu umepachika bendera yako lini ulishughulika kushusha? Inabaki mpaka kibebesa, wewe unacho tu. Kwa unaweza kuona hata katiba ya nchi jinsi inavyokuheshimu. Hizi zote hizi bendera zote, nenda polisi, nenda wapi, 12 chwa uvuu. Lakini mwenyekiti wa shina likija pupo yeye yumo tu. Kwa unaweza ukaona ni hadhi gani umepewa. Kilichobaki ni jamii iliyokuzunguka kukutambua na wewe mwenyewe kujitambua. CCM oye! Kwa naamini kwa semina hii mtakuwa mmejitambua. Mimi ndugu zangu, na mimi naye kidogo kwa ugonjwa wa leo mgonjwa, kwa hiyo na mimi nitatiririka muda mwafaka, nitaomba radhi, tunafunga tunaondoka, kama sivyo, kwa sababu ni mada mbili. Lakini mimi napenda sasa, nimeachiwa viongozi wengine kwa ujumla. Na kuna swali aliuliza hapa mkufunzi mwenezi wa kata, mjumbe wako wa shina namba ngapi? Nikaona tu huyu asije kuniuliza mie huyu. Nikaa namtizama katibu wangu aninongoneze, we ngapi huko? Mara aibu, wewe unafundisha kumbe na wewe mwenyewe hujui namba mjumbe wa shina. Na kushukuru ukuja mpaka meza kuu, ilikuwa hatari, ilikuwa hatari. Sasa katibu wangu mimi nafundisha kwa mujibu wa utaratibu. Ndugu zangu, chama hiki matatizo yote hayo unayaona kwenye matawi, kwenye shina, kwenye kata na kadhalika, ni watu kukosa uelewa wa katiba, kanuni, taratibu na busara. Hiki chama kinaongozwa na mambo manne kwa uelewa wangu. Kwanza kinaongozwa na katiba, pili kinaongozwa na kanuni, tatu unaweza ukajua katiba ukajua kanuni ukawa hujui utaratibu wa kuzitumia. Kwa lazima tatu ujue na nini? Taratibu. Mwisho unabidi utumie busara katika maamuzi ambayo wewe unataka kuyafikia. Sasa mimi nimuombe katibu wangu, sijui kama una nafasi hapo, nikupe hii katiba na kanuni. Kila ninapotiririka nakwambia hebu tusomee ili watu waelewe, siyatoi mimi. Ila jitahidi usisahau kurudisha. Unaweza ukasahau. Sasa usisahau. Ngoja nikupe. Mheshimiwa mbunge ameshakuwa tayari.
Mbunge yuko tayari.
Ameshakuwa tayari, weka kae navyo. Tumpe dakika hizo jipangia, tusalimie, halafu tumruhusu aendelee na